خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, leo tutaongelea kuhusiana na ubora wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadlu dhikri, ubora wa kufanya dhikri, yani kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna min afdalil a'mali saliha al-yasira, tutambue kwamba miongoni mwa amali ambazo ni bora tena na nyepesi kabisa, allati tuqarribu almuslima ila rabbih jalla wa ala, amali ambazo zinamfanya mja awe karibu mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si nyingine bali ni adhikr, yani kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad dhakara Allah Ta'ala adh-dhakirina fi kitabihi bi ajalli dhikr, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja wale ambao ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, tena kwa utajo ambao ni mzuri zaidi. Allah kawasifia kwa sifa ambazo ni nzuri. Faqala subhana, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, bali kule kukhitilifiana kwa usiku na mchana, unatoka usiku unaingia mchana, unatoka mchana unaingia usiku. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ayatin li ulil albabi, ni ishara tosha kwa wale wenye akili, ni dalili tosha kwa wale wenye akili. Wapi hao ambao wanaokusudiwa wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, si wengine. Allah akasema ni wale ambao wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala qiyaman, ilhali wamesimama, wa qu'udan, na ilhali wamekaa, wa ala junubihim, na wakiwa wamelala kwa mbavu zao, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wakawa ni wenye kutafakari kuhusiana na uumbwaji wa mbingu na ardhi, na wakawa ni kusema rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu mlezi hukuviumba hivi kimchezo mchezo, subhanaka, umetakasika ewe Allah, faqina adhaban nar, basi tukinge na adhabu ya moto. Hii ni aya 190 mpaka 191 katika surati Ali Imran. Mpenzi msikilizaji, tumeona ya kwamba Allah ameusifia wenye akili, watu timamu ni wale ambao wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu ambaye hana dhikiri, hamkumbuki Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuingia katika aya hii wala hawezi kuingia katika ubora huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifia waja wake ambao ni wema, wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabayana fi ayatin ukhra fadla dhikri, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika aya nyingine ubora wa dhikri, ubora wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu tatma'innu bihi qulubu ahli al-iman, na kwamba kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea kutulia nyoyo za wale wenye imani. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mtu asiyekuwa na imani au mtu asiyemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye moyo wake hauna utulivu, hatakuwa na utulivu kwa sababu kwamba yeye amekosa kitu ambacho kingempelekea yeye kuwa na utulivu, nacho si kingine bali ni kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala azza min qailin, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikawa ni zenye kupata utulivu nyoyo zao, zinatulia nyoyo zao, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, tambueni ya kwamba kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kunapatikana utulivu wa nyoyo. Ndugu yangu Muislam, usiyemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiyemkumbuka, usiyemdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko katika hali ya hatari, kwa sababu umejiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua kwamba moyo wako utakuwa hauna utulivu. Hii ni aya Ya 28 katika surati Ar-Ra'd. Wajala jazaa adh-dhakira an yadhkurahu subhana, bali Allah subhanahu wa ta'ala kubwa zaidi yeyote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia malipo ya yule atakayekuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ay yadhkurahu subhana, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamtaja, Allah atamkumbuka. Wa hal hunaka ayuha al-ahibba arfa'u min an yadhkura Allah subhanahu 'abdahu almu'min, kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja na kumkumbuka mja wake ambaye ni mu'min. Qala ta'ala, hilo tunalipata katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nami nitakutajeni, bi maana mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakukumbukeni. Washkuruli wala takfurun, na nishukuruni na wala msinikufuru, katika aya ya 152 katika surat al-Baqara. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, amepokea Imamu al-Bukhari kadhalika Imamu Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi itokamanayo na Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu kuhusiana na mimi, kwamba unapomdhania Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, na mimi nitakuwa na mja wangu pale anaponitaja. Idha dhakarani fi nafsihi, ikiwa mja wangu atanitaja yeye mwenyewe peke yake katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na mimi nitamtaja. Wa in dhakarani fi mala'in, na ikiwa mja wangu atanitaja katika kundi la watu, dhakartuhu fi mala'in hum khairun minhum, basi mimi nitamtaja katika kundi la watu ambao watakuwa ni bora kuliko hao ambaye yeye amewataja mbele yao. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema walau lam yakun fi dhikri, lau ingelikuwa katika utajo, lau isingelikuwa katika utajo, illa hadhihi wahdaha, isipokuwa hili tu peke yake, lakafa biha fadlan wa sharafan, yani hili la wewe kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala ingelikuwa kwamba hakuna ujira mwingine ambao unaopatikana zaidi ya hili wewe tu kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kundi ambalo kwamba Allah akakutaja yeye mwenyewe au akakutaja katika kundi la watu ambao ni bora kuliko wale ambao wewe umewataja, basi hili anasema lakafa biha fadlan wa sharafan, lingekuwa limetoshelezea katika ubora na utukufu. Wandhur ila hadha alhadith alajib, ndugu mtazamaji, na tazama basi katika hadithi hii ambayo ni ya maajabu kabisa, fi bayani fadli dhikri wa dhakirina, katika kubainisha ubora wa dhikri pamoja na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, je, nikupeni habari kuhusiana na bora katika amali zenu, wa azkaha, na ambazo ni safi, yani zimetoharika, zimetakata, inda malikikum, mbele ya Mola wenu mfalme wenu Allah subhanahu wa ta'ala, wa arfa'iha fi darajatikum, na ambazo zinarufaisha zaidi daraja zenu, wa khairul lakum, na ambazo ni bora sana kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi wal waraq, kuliko kutoa dhahabu na kutoa pesa, wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, na jambo ambalo ni bora zaidi kuliko nyinyi kukutana na maadui wenu, fatadribu a'naqahum, mkawa ni wenye kuwapiga shingo zao, ni wenye kukata shingo zao, wayadribu a'naqakum, na wao wakawa ni wenye kukata shingo zenu. Qalu bala ya Rasul Allah, wakasema masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hapana, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bala, yani unakubali kwamba tuelezee, tupe habari ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na amali hiyo ambayo ni bora kwetu sisi kuliko mtu kutoa dhahabu, kuliko mtu kutoa pesa, kuliko mtu kuingia katika jihadi ukapambana na maadui ukakata shingo zao na wenyewe wakakata shingo yako. Ni ipi amali hiyo ambayo itakayekuwa ni bora zaidi ya yote haya? Maswahaba wanataka kujua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Dhikrullahi ta'ala, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bali pia amepokea Imamu Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qal, amesema Abi Hurairah, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi tariqihi ila Makkah, akiwa katika njia yake akielekea mji wa Makka. Famarra ala jabalin yuqalu lahu Jumdanun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapitia katika mlima unaoitwa Jumdan. Faqal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siru, tembeeni, hadha Jumdanun, mlima huu ni Jumdan. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sabaqa almufarridun, wametangulia wale almufarridun. Qalu wama almufarriduna ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, wama almufarriduna ya Rasul Allah, ni wapi hao mufarriduna ewe Mtume wa Allah? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhakiruna Allah kathiran wadhakirati, ni wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, yani wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi katika upande wa wanaume, wadhakirat, bali pia wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa wanawake. Yani wanaume wenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wanawake wenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio wale ambao wameshatangulia, wana ujira ambao ni mkubwa kabisa. Bali ikatosha kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandia ujira ambao ni mkubwa zaidi na maghfira kwa wale wenye kumtaja pale aliposema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana katika upande wa wanaume na katika upande wa wanawake, nini wanapata mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaandalia ujira ambao ni mkubwa, au maghfira pamoja na ujira ambao ni mkubwa kabisa. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema la an aq'uda ma qaumin yadhkuruna Allah ta'ala, yani nikakaa mimi na watu ambao watu hao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, min salati alghadatin hatta tatlu'a ash-shams, kuanzia baada ya swala au kuanzia swala ya subuhi mpaka pale litakapochomoza jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'ata min walad Ismail, hilo litakuwa ni bora zaidi kuliko mimi kutoa au kuachilia huru watumwa katika watoto au katika wana wa Ismail. Nafahamu ujira mkubwa sana wa mtu kumwachilia huru mtumwa, lakini pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akakaa katika kipindi cha subuhi mpaka jua likachomoza, na ilhali anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hili litakuwa ni lenye kupendeza mno kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min an u'tiqa arba'ata min walad Ismail, kuliko kuachilia huru watu wanne katika wana wa Ismail. Wala an aquda ma qaumin yadhkuruna Allah, na mimi kukaa nikawa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nikakaa na watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, min salati al-asr, kuanzia swala ya asr, ila an taghruba ash-shamsu, mpaka jua kuzama, ahabbu ilayya min an utiqa arba'atan, ni bora kwangu mimi kuliko kuachilia watumwa wanne. Qala Abu Bakr, amesema Abu Bakar, dhahaba adh-dhakiruna Allah bil khairi kulli, anasema wameondoka wale ambao ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na khairi zote wameondoka nazo. Waqala Abu Darda, na akasema Abu Darda, likulli shay'in jilaun, kila kitu kina uweupe, yani kina mambo ambayo ni mazuri yanayoonekana. Wa inna jilaa alqulubi dhikrullahi azza wa jalla, na uweupe wa nyoyo ni kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao wasiomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yani ina maana ya kwamba kwa watu wasiomtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao ni nyeusi, hazina weupe wa aina yoyote, ni kwa sababu umejiweka mbali na kumtaja Allah azza wa jalla. Waqala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, bali amesema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, adh-dhikru lilqalbi mithlu al-ma'i lisamak, utajo Yani umuhimu wa utajo, wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo, mithlu alma lisamak, ni mfano wa maji kwa samaki. Na nyinyi mnafahamu kwamba samaki maji yakikosekana basi hana uhai. Kadhalika kwa yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni mtu, ni sawa na mtu ambaye ni mfu, hana uhai. Fa kaifa yakunu halu samaki idha faqada alma, nasema vipi inakuwa hali ya samaki pale atakapokosa maji? Hivyo hivyo chukua kipimo hiki peleka kwa yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba huyu atahesabika ni sawa na mfu. Waqala Ibn al-Qayyim, na akasema Ibn al-Qayyim, wa afdalu dhikri, yani bora ya dhikri, wa anfa'uhu, na ambayo itakuwa ni yenye manufaa zaidi, ma wataa fil qalbi lisana, ni ile ambayo inaendana sambamba ulimi pamoja na moyo. Wa kana min al-adhkari nabawiyya, bali ikawa ni katika zile dhikri, katika adhkari ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shahida dhakiru maanihi, na yule mwenye kuzitoa hizo dhikri akawa anashuhudia maana ya zile adhkari, anafahamu maana ya kile anachokisema, wa maqasidahu, pamoja na kile kinachokusudiwa. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Imamu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba amepokea Imamu al-Bukhari kadhalika Imamu Muslim katika sahihi zao mbili, katika hadithi ambayo imetokamana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala, yule atakayekuwa ni mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, akawa ni mwenye kusema maneno haya kwa siku mara 100, kanat lahu adla ashri riqabin, atakuwa na uzito mfano wa mtu kuachilia huru watumwa 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasana, bali ataandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, bali atafutiwa makosa 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, na dhikri yake hiyo atakayekuwa ni mwenye kuisema basi itakuwa kwake yeye ni kinga kutokana na shaitan, yaumahu dhalika, katika siku yake hiyo, hatta yumsia, mpaka pale patakapokuwa ni penye, yani jua litakapokuwa ni lenye kuzama, kama aliyasema maneno haya asubuhi. Walam yati ahadun bi afdali mimma jaa bihi, na wala hatoweza kuleta yeyote, hatokuja yeyote na maneno ambayo ni mazuri zaidi ya haya ambaye ameyasema, illa rajulun amila akthara minhu, isipokuwa mtu atakayekuwa amefanya zaidi yake yeye, yani amefanya zaidi ya 100. Wa man qala, na yule atakayesema subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, akawa ni mwenye kusema subhanallahi wa bihamdi kwa siku mara 100, huttat khatayahu, huyo atafutiwa makosa yake, walau kanat mithla zabadil bahar, hata kama yakawa ni mfano wa povu la bahari. Allahu akbar. Hizi ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwenye fadhila nyingi sana kwetu sisi, walakina akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawalifahamu hilo. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kutoka manayo na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema jaa alfuqara'u ila an-nabii, anasimulia Abi Hurairah anasema walikuja mafukara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani walikuja spidi mafukara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakawa ni wenye kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthuri min al-amwali bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim, yani wale watu wenye mali nyingi wao wameondoka, yani anakusudiwa matajiri hapa taban, matajiri wameondoka na daraja zote pamoja na neema ambazo ni nyingi. Kwa nini? Wanasema yusalluna kama nusalli, wao hao matajiri wanaswali kama vile tunavyoswali sisi, wayasumuna kama anasum, bali wanafunga kama vile tunavyofunga sisi, wala hum fadlun min amwalin, lakini wao wana ziada, wana mali, wao wana mali nyingi, yahujuna biha, kwa kupitia mali zao hizo basi wao wanahiji, wayatamiruna, bali wanafanya umra, wayujahiduna, na wao wanafanya jihadi, wanatoka kwenda jihadi, na ilhali sisi hatuna vitu hivi, hatuwezi kufanya hija, hatuwezi kufanya umra, hatuwezi kwenda katika jihadi. Wayatasaddaqun, Na wao wanatoa sadaka kwa kuwa wao wametuzidi, wao wanayo mali, sisi hatuna mali. Qal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaliwaza wale mafukara akawaambia, ala uhadithukum bi amrin, je, nikupeni habari, nikuhadithieni kuhusiana na jambo, in akhadhtum bihi, ikiwa mtalichukua jambo hilo, adraktum man sabaqakum, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kuwadiriki wale ambao mnaona kwamba wamewatangulieni. Walam yudrikum ahadun ba'dakum, na hakuna yeyote. Wa kuntum khaira, na nyinyi mtakuwa ni bora zaidi. Kisha akasemaje? Illa man amila mithla, isipokuwa tuko mtu ambaye atakayefanya mfano hayo mtakayefanya, basi ndio mtakwendana naye sambamba. Kisha akawafundisha Mtume swalla sallam maswahaba wale ambao ni mafukara, akawaambia tusabbihuna, mtakuwa ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala katika dhikri hizi. Sasa tunarudi katika dhikri, anasema tusabbihuna, mtakuwa ni wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, watahmaduna, na mkawa ni wenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, watukabbiruna khalfa kulli salatin, na mkawa ni wenye kupiga takbira nyuma ya kila swala, ile subhanallah wa bihamdi subhanallah au subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, kila baada ya swala za faradhi zile adhkari ambazo zimewekwa, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kila baada ya swala mnasema maneno haya 30 33, mara 33, kuonyesha ubora wa dhikri. Kisha pia vile vile amesema au amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an aqula, yani mimi kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, nikawa ni mwenye kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, nikawa ni mwenye kusema maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shamsu, maneno haya ama jambo hili kulifanya itakuwa linapendeza mno kwangu mimi kuliko vile ambavyo vimechomozewa na jua. Wa mimma yadullu ala fadli dhikri wa makanatihi alazima, na miongoni basi mwa mambo ambayo yanaonyesha juu ya ubora wa dhikri na nafasi yake ambayo ni kubwa kabisa, wa annahu yanubu an ba'd al-a'mal, bali pia inasimama hata niaba au inachukua nafasi hata kwa baadhi ya matendo mengine. Wa yaqumu maqamaha, na inasimama katika nafasi zake. Ma rawahu Abu Nuaim fi kitabihi Ma'rifatul Ashab, ni yale ambayo ameyapokea Abu Nuaim katika kitabu chake cha kinachotambulika kama Ma'rifatul As-Sahaba, min hadithi Abdullah bin Hubayb, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Hubayb anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dhanna bil mali an yunfiqahu, yule atakayedhania katika mali kwamba akawa ni mwenye kuitoa, wa billaili ayukabidahu, au akawa ni mwenye kusimama katika usiku, kisimamo cha usiku, fa alayhi bi subhanallahi wa bihamdi, basi yeye anatakiwa alazimiane na kusema maneno haya subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallah wa bihamdi. Maneno haya yanafika ujira wa mtu ambaye atakayekuwa pengine amekosa mali ya kuweza kuitoa au akakusudia kusimama visimamo vya usiku na akawa hana uwezo wa kufanya hivyo, basi anatakiwa alazimiane na maneno haya, bali ni maneno ambayo yana ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili, maneno hayo kwanza ni mepesi mno katika ulimi, lakini ni mazito mno katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Thaqilatani, Mtume anasema thaqilatani fil mizani, yana uzito wa hali ya juu mno katika mizani siku ya Kiyama. Bali maneno hayo si mengine, ni wewe tu kusema subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Na ni maneno ambayo yakushughulishi katika jambo lolote. Unaweza ukayasema huku una drive, unaweza ukayasema huku unapika, unaweza ukayasema huku unachanja mbao, unaweza ukasema huku unafanya, unaendelea na unatembea. Ni maneno ambayo hayakushughulishi, maneno mepesi mno, lakini uzito wake ni yani ana uzito mno katika mizani siku ya Kiyama. Waqad amara Allahu ibadahu almu'minina bidhikri alkathiri, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kukithirisha sana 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 kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Katika aya ya 41 mpaka 42 Surat Al-Ahzab, Allah anasema enyi ambao mmesifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala dhikran kathira. Yani ilikuwa inatosha Allah subhanahu wa ta'ala angesema udhkuru llaha, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kazidisha kaongeza kwa kusema dhikran kathira, tena kumtaja sana sana sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabihini Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Tutambue kwamba katika ibadati zingine Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha, amesema wa aqimu swala wa atu zaka walillahi ala nasi hijjul bait, lakini alipofika katika kipengele cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kasema dhikran kathira, yani mtajeni sana sana sana. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam shar'a li ummatihi min al-adhkari ma yamla'u al-awqat, ameweka sheria kuwekea umma wake katika upande wa adhkari mambo ambayo yanabeba nyakati zote, kwamba kuna adhkari katika kila wakati unakuta kwamba kuna dhikri zake maalum, na katika kila jambo kuna dhikri maalum ambayo ameiwekea sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falikulli halatin, katika kila hali, au zamanin, au katika kila zama, dhikrun yakhussuhu, kuna utajo ambao unahusiana na wakati ule au na hali ile. Fa fi sabahi adhkarun makhsusa, asubuhi kuna adhkari ambazo ni makhsus, wa fil masa kadhalika, na jioni hivyo hivyo, wa inda naum, na wakati wa kulala, waliyaqadha, na hata wakati wa kuamka, wa inda dukhuli albaiti wal khuruji minhu, na wakati wa kuingia nyumbani au pale unapotoka nyumbani, kuna dua na adhkari mbalimbali ambazo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inda taamihi wa sharabi, na wakati wa kula kwake mja na kunywa kwake, wa ghairu dhalika min alahwal min ahwali, na mengineyo isiyokuwa hayo katika hali atakayekuwa nayo mja. Wala shakka, na hapana shaka basi, anna man hafadha ala hadhihi aladhkar, kwamba yule atakayezihifadhi adhkari hizi akawa ni mwenye kudumu kuzitekeleza adhkari hizi, fa innahu sayakunu min adh-dhakirin Allah kathira wadh-dhakirat, huyo atakuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana sana katika upande wa wanaume na upande wa wanawake. Wa bihadha ya'manu, na kwa kupitia hili atakuwa amesalimika na wale ambao mimman ittasafa bihi almunafiquna, na zile sifa ambazo wamesifika kwazo wanafik, haithu yaqulu Allahu anhum, kwa namna ambayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hawa wanafik, innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiq wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ila sala, yani wanafiki sifa yao kwamba wao wanaposimama katika swala, qamu kusala, husimama na ilhali ni wazembe, ni wavivu, yurauna nnas, na ilhali pia ni wenye kujionyesha kwa watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wala hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa humtaja kwa uchache mno. Ndugu yangu Muislamu, zinduka katika hili, usije ukawa unajiona uko katika imani, kumbe wewe uko katika kundi la wanafiki. Na ukijiona kwamba uko mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hutoepukika wewe na sifa hii ya unafiki. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa hiyo. Mpaka kufikia hapa, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.